Bernard Morrison. Likitajwa jina Bernard Morrison, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wote wanamkumbuka na wote wanamuenzi na wote walijivunia uwepo wake nchini Tanzania mpaka alitaka kubadilisha uraia. Mchezaji aliyekuwa na vituko nchini Tanzania ambaye alikuwa kipenzi cha mashabiki na kipenzi cha boli. Alikuwa anajua kulichezea boli, lakini akili yake kichwani ilimfanya wengi waone kama ndio kikwazo pekee cha kumfanya asichezee Ulaya. Huyu ni Bernard Morrison aliyetua nchini Tanzania kwa mara ya kwanza akichezea timu ya Yanga na kujizolea umaarufu mkubwa, huku baada ya msimu mmoja, msimu wa pili akatimukia Msimbazi, kitu ambacho wengi waliona pengine akitoka kule ndiyo atapotea, lakini Bernard Morrison ni mchezaji pekee ambaye ameenda vilabu hivi viwili kwa kuzunguka mara mbili kwa awamu mbili tofauti. Yaani amezunguka kwa awamu mbili tofauti na aliondoka kwa namna ambayo wengi wasingetegemea kama anaweza tena kurudi tena Simba au kurudi tena Yanga. Huyu ndiye Bernard Morrison BM3. Alipokuwa Yanga alikuwa anaitwa BM3, lakini mara baada ya kuibukia kwa wanamsimbazi akajiita BM33. Kwa hiyo alikuwa anabadilisha namba, kitu ambacho wengi waliona pengine alikuwa anabadilisha namba kwa sababu ya kiimani ya kuzuia kurogwa, kwamba wachawi walikuwa wanaroga namba hiyo ya ambaye ilikuwa kwa mara ya kwanza BM3, baadaye akabadilisha BM33, lakini baadaye tena akabadilisha ni kuwa BM3, yani Bernard Morrison 3, Bernard Morrison 33. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video yetu utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivi tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Bernard Morrison. Kwanza tukianza kuangazia habari za Bernard Morrison kabla kuangazia tukio ambalo limetokea. Kwanza kabisa Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji wa pekee nchini Tanzania ambaye kwa asili yeye ni Mghana, lakini alitua nchini Tanzania akiwa ni free agent, yani hana mkataba na timu yoyote kwa kuwa alikuwa ametoka kutolewa na Orlando Pirates, yani aliondolewa Orlando Pirates kutokana na sababu za kiserikali, kwa kuwa katika nchi ile ali overstay, yani alikaa kwa muda mrefu, japokuwa kulikuwa na watu wanasema kwamba Bernard Morrison alikuwa mwizi wa magari. Lakini pia unaweza uka drop comment hapo ukasema, je, kweli Bernard Morrison BM3 au BM33 alivyokuwa South Africa kweli alikuwa ni mwizi wa magari? Unaweza uka drop vyovyote vile, na pia unaweza uka drop comment ukasema kivipi wewe ulimkubali na kumuelewa Bernard Morrison. Sasa BM3 au BM33 alipokuwa South Africa ali overstay, kitu ambacho kilimfanya awe bandi kuingia nchini South Africa. Yaani kuwa bandi kuingia nchini South Africa ilitokana na kwamba alikuwa na kesi na migration, kitu ambacho kilimpelekea yeye akaondolewa nchini mure na asiruhusiwe tena kuingia, kitu ambacho kilikosti timu ya Simba mara baada walipokuwa wanacheza na Orlando Pirates mechi ya marudiano, alishindwa kuingia nchini South Africa kutokana na kwamba yupo bandi. Nchini Tanzania mechi alikiwasha na akasababisha mpaka penalty. Lakini hakuweza kurudi tena South Africa kwa kuwa alikuwa bandi, haruhusiwi kuingia nchini South Africa kutokana na makosa aliyokuwa ameyafanya awali. Baada ya kuwa bandi akatimuliwa Orlando Pirates, akawa ni free agent, akarudi kwao Ghana, lakini baada ya muda alikuja kuchukuliwa na mawakala ambao walimuona wa Yanga, walimuona kama mchezaji huyu alikuwa ni free agent, lakini alikuwa na kipaji kikubwa sana, kitu ambacho alikuja kukionyesha katika soka la Bongo kwa kipindi ambacho Yanga ilikuwa inafanya vibaya, lakini kwa ujio wa Bernard Morrison BM3 uliifanya timu ya Yanga ionekane ni bonge la timu na mchezaji aling'ara sana, kitu ambacho watani zao hapa nawazungumzia Simba Sports Club wakamuona kama huyu ni dili, huyu ni dhahabu, wakamchukua na kumhamishia timu ya Simba. Lakini alicheza kwa msimu miwili na misimu yenye mafanikio makubwa, lakini hatimaye tena akarudi tena Yanga, kitu ambacho wengi hawakutegemea.
Akarudi Yanga kukipiga, lakini baadaye akaondoka tena Yanga na kutimkia kwao ambako huko mpaka hivi sasa alikuwa anatibu majeraha, alikuwa yupo nje ya uwanja anatibu majeraha. Sasa wengi wanasema kipindi yupo Tanzania Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji mwenye akili sana uwanjani, lakini asiyekuwa na akili nje ya uwanja. Yaani nje ya pichi ni vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya pengine asionekane na vilabu vingine kote. Kilichokuwa kinamweka tofauti ni utovu wa nidhamu. Sasa na wewe unaweza kwa komenti je ukasema Bernard Morrison ni kweli utovu wa nidhamu ndo ulikuwa ulimfanya asiendelee kisoka, au ni nini ambacho kilisababisha asiendelee kisoka? Je, uwezo wake ulikuwa mkubwa unatosha kuchezea Ulaya, lakini tatizo lilikuwa kwenye utovu wa nidhamu? Unaweza uka drop comment hapo, nitaipitia. Lakini kubwa tena nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Sasa wakati yupo Tanzania kuna tetesi ambazo ziliwahi kuvuma zikisema kuwa Bernard Morrison anatamani kuishi Tanzania, yaani yeye hataki kurudi nchini kwao kwa kuwa hapa tayari ameshajitengenezea empire ya soka. Yaani kuhusu soka Bernard Morrison huwezi ukamfananisha na kitu chochote. Sasa hiki kiliwafanya baadhi ya mashabiki wampende kwamba akibadilisha uraia na kuwa Mtanzania ataisaidia sana timu ya taifa, kwa kuwa timu ya taifa ya Tanzania imekuwa haifanyi vizuri na haipati viungo machachari kama yeye Bernard Morrison, kwa kuwa Bernard Morrison alikuwa anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Sasa hiki ni wengi wamekuwa wakisema kwamba pengine Bernard Morrison isingekuwa utovu wa nidhamu asingekuwa hapa alipo, yani angekuwa anachezea vilabu vingi, yani vilabu vikubwa huko kama Arsenal na vilabu vingine vikubwa barani Ulaya na Ulaya kwa ujumla, na huko kwenye nchi zenye soka ambalo lipo juu kwenye viwango vya FIFA. Sasa haya ndiyo ambayo yapo mpaka hivi sasa. Sasa na wewe mfuatiliaji wangu na mtazamaji wangu, sema drop comment hapo chini, wewe Bernard Morrison kipindi anakipiga Tanzania, nini unakikumbuka kutoka kwake? Je, unatamani arudi tena nchini Tanzania aendelee kukiwasha au abaki huko huko? Na unapenda akirudi Tanzania achezee timu gani, Simba, Yanga au Azam? Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitrend hapa town. Huyu ndiye Bernard Morrison tuliyemwangazia kwa sasa, ambaye ni kipenzi cha wanasimba, kipenzi cha wanayanga, kipenzi cha taifa la Tanzania kwa upande au ulimwengu wa soka. Mpaka hapo ninakuaga, mpaka muda mwingine, chao.